Tulimwalika makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kuja kufanya kazi hii ya uzinduzi, na alikubali na alikuwa tayari kuja, lakini majukumu mengine yameingilia kati. Kama sikosei, sasa hivi bado yuko Egypt, sijui kama amesharudi. Kwa hiyo mimi nimedaka heshima hiyo ya kumwakilisha kuja kufanya shughuli hii kwa niaba yake, lakini kwa kweli alipenda sana kuja mwenyewe kuzindua jengo hili, na ametuma salamu za pongezi kwa chuo cha St. John kwa kazi nzuri mnayofanya na kwa ujumla kwa Kanisa Anglikana Tanzania kwa kuiunga mkono serikali katika utoaji wa huduma mbalimbali ikiwemo ni pamoja na huduma ya elimu hapa nchini. Kwa hiyo naomba mpokee pongezi za dhati. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwangu mimi binafsi ni fahari na heshima kubwa sana kuvaa hivi viatu ambavyo havinitoshi, lakini kuweza kufika hapa kukiona chuo hiki chenye historia ndefu. Na wakati unaongea hapa ukasema kuna mtu hakutambuliwa, alafu alivyoona utambulisho umeisha akaondoka kwenye ukumbi. Mimi nashukuru Kanisa Anglikana Tanzania kwa kuanzisha ujenzi huu na shule hii, kumkaribisha rais wetu Mwalimu Nyerere kuzindua, na alipotaifisha kutoka nje ya ukumbi, na imelipa. Kwa sababu najua serikali iliwekeza vile vile majengo kadhaa hapa na hatimaye majengo yamerudi. Tunafurahi sana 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 kwamba imeendeleza na kujenga chuo hiki hapa kwenye makao makuu ya nchi yetu. Kwa mimi binafsi, kwa kweli ni fahari yangu kubwa, na kama waziri wa elimu, sayansi na teknolojia nafurahi kuja hapa. Kakaangu binafsi ambaye aliniachia ziwa alisoma hapa Mazengo form 5 na form 6. Kwa hiyo kuna kahistoria, kuna na kanyayo kwa familia kako humu kwenye. Na mimi naungana na makamu wa rais kulipongeza Kanisa Anglikana Tanzania kwa huduma kubwa na nzuri sana mnayotoa ya kiroho na kwa kutoa huduma nyingi na za kijamii kwa wananchi, hasa huduma hii ya elimu. Natoa heko kwa Chuo Kikuu cha St. John na napenda kuhakikisha kuwa tutaendelea kuwaunga mkono katika kazi nzuri mnayoifanya. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kama tunavyofahamu sote, serikali inathamini sana mchango wa taasisi zote za dini na za sekta binafsi kwa ujumla katika kutoa huduma ya elimu hapa nchini. Serikali itaendelea kuunga mkono vyuo vikuu vinavyomilikiwa na taasisi za dini, dini zote na vyuo vikuu vinavyomilikiwa na sekta binafsi kwa ujumla, kwa sababu vinasaidia kutoa huduma ambayo kwa kweli serikali ingependa kuona wananchi wake na hata wageni wanaokuja hapa wanaipata hapa nchini. Kwa hiyo mtaendelea kuungwa mkono na ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mtakumbuka kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza katika zile fedha alizozungumza Profesa Msanjila na Profesa Mlama za mradi wa World Bank wa Higher Education for Economic Transformation, yani HEET. Rais wetu aliagiza zitengwe fedha kutoka katika fedha zile kwa ajili ya kutoa scholarship kwa wahadhiri wanaofundisha vyuo binafsi, vyuo vikuu binafsi, ikiwa ni pamoja na vyuo vinavyomilikiwa na taasisi za dini. Kwa alisema fedha hizo tusizimalize kwenye shughuli za umma, lakini vyuo binafsi vina kazi kubwa ya kuendeleza wahadhiri wake. Kwa mhadhiri ambaye hana masters, hana PhD, akipata admission, fedha zimo. Dr. Hosea tena usimame kabisa huko hapa, ambaye kupitia kwake sekta binafsi inanufaika. Hayo yalikuwa ni maelekezo yaliyotolewa na mkuu wetu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa kupitia fursa hiyo basi, mpaka sasa wahadhiri 27 kutoka vyuo vikuu binafsi ikiwa ni pamoja na vyuo vikuu vinavyomilikiwa na taasisi za dini zote wameshanufaika na scholarship hizi kusoma masters na kufanya PhD Ndani ya nchi na hata nje ya nchi, mahali ambapo tunaona tunamudu gharama hizo. Na kwa hapa Chuo Kikuu cha St. John wako wahadhiri watatu ambao wamenufaika kwa kufadhiliwa masomo yao ya kufanya PhD kufuatia maelekezo hayo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na tutaendelea kufanya hivyo kwa maelekezo ya rais wetu. Sio hivyo tu, leo tumemwona Badru yuko hapa, niliona alivyofahamika ni mtu wa mikopo, ilibidi apewe na mic kidogo aongee. Yeye anasimamia mikopo ya elimu ya juu, na kama mnavyojua serikali inapotoa mikopo haibagui vyuo, inaangalia vigezo vya anayeomba mkopo. Kama ana ni pharmacy na ameamua kuja kusoma St. John, kama aliqualify kupata ule mkopo, hatusemi kwamba kama umeenda St. John hupati. Yeye ataenda UDOM, atakuja St. John, ataenda Morogoro Muslim, ataenda Zanzibar, kokote kule ule mkopo utamfuata. Kinachoangaliwa ni vigezo ambavyo muombaji wa mkopo amevimudu, lakini vyuo ambavyo vimesajiliwa na TCU, yeyote anayeweza kuja atapata. Kwa hiyo kuna aina fulani ya ushindani ambao ningeuhimiza kwa vyuo kutoa elimu bora na kuwa na wahitimu bora kama alivyosema Profesa Mlama, na kwa kufanya hivyo mtakuwa mnavutia wanafunzi wengi zaidi ambao wamequalify kupata mikopo na chuo kitanufaika zaidi, kwa sababu najua vyuo binafsi kwa kweli survival yao kubwa inategemea sana mikopo hii ya wanafunzi ambayo serikali inaitoa. Na tumshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa tangu aingie madarakani, kati ya vitu vya kwanza kabisa alivyoagiza, vya kwanza kabisa ilikuwa ni kuongeza bajeti ya mikopo ya elimu ya juu. Tulikuta zilikuwa bilioni 464, amechukua madaraka mwezi wa tatu, immediately akaongeza zikawa bilioni 570, sasa hivi bilioni 654. Sasa mwaka huu tunaongeza zaidi going forward, Exactly. Kwa hiyo rate ya kuongezeka imekuwa kubwa kwa kweli. Hizo haya ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na wanafunzi myasikia hayo, ndio kwamba kuna rais ambaye pamoja na mambo yote anayofikiria nchini na hata nyie anawafikiria sana. Serikali tumeanzisha scholarship kwa mara ya kwanza tangu tuanze mambo ya cost sharing. Ilikuwa kwamba ili uweze kusoma ama ujisomeshe au upewe mikopo. Sasa serikali kwa mara ya kwanza imeamua kutoa scholarship ambayo inakwenda kwa wale wanafunzi waliofanya vizuri sana masomo ya sayansi, alafu wakaamua kwenda kusoma vyuo vikuu masomo ya sayansi, kusoma uhandisi au kusoma elimu tiba. Na lengo la scholarship hii ni kuvutia wanafunzi ambao kwa kweli wana vipaji, wana uwezo mkubwa, waendelee kusoma masomo ya sayansi, wasome teknolojia na elimu tiba, kwa sababu nchi zetu hizi zote tulikwama, tulichelewa sana kuendelea kwa sababu ya sayansi na teknolojia. Sisi wakati tunapigana na mishale walikuja na bunduki, wakaja na mizinga. Sisi tulikuwa na zile dawi za kuvulia samaki, walikuja na merikebu. Kwa hata kuwa colonized, tulikuwa colonized kwa sababu tulikuwa nyuma kwa sayansi na teknolojia na maendeleo yote. Nchi zote duniani ni zile ambazo zinawekeza kwenye sayansi na teknolojia. Kwa maana hiyo, serikali imeamua sasa kwamba wanafunzi waliofanya vizuri sana kwenye masomo ya sayansi kwenye mitihani ya form 6 wanapewa scholarship, wanasomeshwa 100%, sio mkopo, wasomeshwa 100%, mradi tu wakienda chuoni wasibadilishe tena, waseme mimi ngoja nikasome biashara niwe manager, ngoja nikasome sheria au some economics kama mimi. Kule nao ni muhimu sana, lakini tunataka kwa sababu ya uwezo waliouonyesha kwenye PCM, PCB na kadhalika, wakasome natural science, wakasome elimu tiba, wakasome engineering. Ukikubali kwenda kufanya vile, unasomeshwa na serikali mpaka unamaliza. Sasa hiyo sisi tumeita Samia Scholarship. Nayo hii inatolewa bila ubaguzi wa vyuo binafsi au vyuo vya umma. Kwa chuo kikuu ambacho kinaweza kikavutia hawa wanafunzi waliofanya vizuri wakaja huku, kitakuwa na chenyewe kinanufaika na ufadhili huo wa serikali. Hakuna ubaguzi katika kutoa Samia Scholarship. Hatubagui mwanafunzi ametoka shule binafsi au shule ya umma ya form 5, form 6, na hatubagui kama anakwenda kusoma chuo cha taasisi ya dini, chuo binafsi au chuo cha umma. Kwa nako hapo kuna kaushindani kwamba vyuo vyote vya umma, vya taasisi za dini Binafsi tushindanie tupate watu wengi waliopata Samia Scholarship. Na huko nje watu wanapenda kujigamba kwamba chuo chetu kina watu wengi waliopata Nobel Prize. Sisi huku unaweza ukatamba wanasema chuo chetu kimevutia wanafunzi wengi waliopata Samia Scholarship. Kwa hiyo kuna mashindano haya na hakuna ubaguzi. Na sio hivyo tu, vyuo vikuu ambavyo havifanyi utafiti sio vyuo vikuu, ni high school. Wahadhiri ambao hawafanyi utafiti sio wahadhiri, ni walimu tu wa high school. Vinaweza vikaitwa vyuo vikuu kwa jina, lakini kwa kweli sio vyuo vikuu. Vinapopimwa vyuo vikuu duniani, vinavyolinganishwa na kushindanishwa, vinashindanishwa kwa kuangalia wahadhiri wake wanafanya utafiti kiasi gani, wanajipush kiasi gani kwenye frontier of knowledge. Sasa imekuwa ni changamoto vile vile kwetu sisi kuvutia wahadhiri kufanya utafiti, kwa sababu baadhi ya tafiti hasa kwenye sayansi zinagharimu sana muda, unakaa maabara muda mrefu, alafu utafiti nako ni pata potea vile vile. Unaweza ukafanya miaka 5 unafanya utafiti alafu mwishoni ukuta ola hamna chochote, baada ya kutumia muda mrefu. Fedha za kufanya utafiti si nyingi kihivyo. Kwa kumekuwa na tendency kuona wahadhiri wetu wanafundisha kweli, tunaongeza sana wanafunzi kwa sababu wanataka kusoma, wakuwa busy sana wanafundisha. Sasa wanapofikiria kulipia ada watoto wao na wenyewe waje St. John, chuo kizuri kabisa hiki kusoma, au kuhakikisha kwamba ananunua hata gari la kusafiri, anajikuta hawezi kufanya. Matokeo yake wahadhiri wengine baada ya kwenda kwenye utafiti wanaanzisha mashamba, wanafuga kuku, jambo zuri, kufungua duka. Sasa nikisema kufungua baa ni jambo zuri mbele ya maaskofu hapa, sijui kama itakubalika. Wananunua daladala, kufanya biashara. Wanamkuta anaenda maabara lakini hajafanya chochote, anapigiwa simu, daladala yako imekamatwa, anatoka mbio kwenda kukimbizana, anarudi anaambiwa dukani sijui nini. Kwa hiyo unakuta hawezi kufocus. Mtu ambaye ametoka kusoma nje na kushindana vizuri kabisa na wahadhiri, na sisi tumesoma huko, na nawahakikishieni tumeenda kusoma huko na tulikuwa tunachuana vizuri sana, na tulikuwa tunawapiga mieleka kweli kweli vile vile darasani. Alafu ukirudi huku baada ya miaka 5 unakuta wale wameshafanya utafiti wamekwenda mbali zaidi. Huku ni hiyo kufukuzana, mradi wa kuku, mradi wa nini, huwezi kukaa maabara sana. Serikali imeliona hilo pamoja na kuongeza fedha kwa ajili ya utafiti kwenye COSTECH na kuhimiza fursa mbalimbali za utafiti. Imeanzisha tuzo ya utafiti kwa wahadhiri wa vyuo vikuu watakaofanya utafiti wao, na utafiti makini mara nyingi unapimwa na jarida ambalo unaenda kuchapisha utafiti huo. Na namshukuru sana Profesa Muhongo, juzi alilisema bungeni. Sasa tulipoanzisha tuzo hii tukasema tutatoa kwa wale waliochapisha kwenye majarida yenye hadhi kubwa zaidi duniani. Watu wakasema mnaendeleza majarida ya nje. Kwa nini msianzishe majarida ya St. John hapa, ya UDOM hapa, alafu tutoe tuzo hiyo? Ni sana kusema ukimwona Mtanzania anacheza ligi ya Uingereza unachukia, unataka acheze ligi ya hapa. Inakubalika hiyo kweli? Tunataka wachezaji wetu wawe na ushindani. Tumsikie Samatta yuko Ubelgiji anacheza, ameenda Aston Villa anacheza vizuri, tunafurahi na actually inaendeleza soka la hapa nchini, sio jamani? Kadhalika tunataka wahadhiri wetu wawe na wanashindana kwenye ligi ya uchapishaji huko duniani, wachuane nao huko, wafahamike. Na wakifanya hivyo, kwanza maanake ni kwamba ubora wa matokeo ya utafiti wao utakuwa mzuri sana. Kama wanafanya utafiti kuhusu malaria, kwa kweli watakuwa wanatatua changamoto ya malaria. Fanya utafiti wa TB kama walivyofanya watafiti wa Kitanzania pale Kibong'oto na kuchapisha kwenye majarida hayo na kuja na mkakati bora zaidi wa kutibu TB pale Kibong'oto. Wakifanya utafiti huo watakuwa wanatatua changamoto zetu, kwa sababu watakuwa wanafanya utafiti ambao unalingana na ligi bora ya utafiti duniani. Kwa hiyo tuliingia bungeni mwaka jana tukaomba fedha za kutenga na kwa kuanzia watafiti watakaofanya utafiti katika sayansi asilia na katika elimu tiba. Kama ukafanya utafiti wako vizuri, ukafanikiwa kuchapisha kwenye majarida makubwa tunaita high impact journals, unachukua kitita cha milioni 50 unaondoka nacho. Na tulisema utatumia unavyotaka, kajenge nyumba yako kama unataka, kamsomeshe mwanao kama unataka, basi hivyo utatumia vizuri.
Nchi nyingine huwa hela zile wanaziingiza kwenye account, alafu wewe utazitumia kama unataka kusafiri. Umesikia kuna kongamano Japan, unazitumia unasafiri, unataka kuajiri research assistant unazitumia. Lakini sisi tumeona kwamba wahadhiri wetu wanapofanya utafiti, wakati huo anataka ajenge na kanyumba kake kibanda, tunaita vibanda hata kama ni gorofa, ajenge na kibanda chake pale. Vinginevyo anaona wengine wametoka kule, tulikuwa darasani tunachuana, mwenzangu nilikuwa namshinda, nimebaki chuo kikuu nawafundishia watoto wao, lakini mimi hata kibanda sijajenga, wenzangu wamejenga kule. Kwa hiyo tumesema hicho kitita achukue tu, akajenge kibanda chake hicho, anataka kununua usafiri anunue hivyo, kusomesha watoto wake afanye vile. Kwa hiyo muongozo wa namna ya kutoa fedha hizo tayari umeshaandaliwa, tushatangaza. Karibuni tutatangaza washindi wa tuzo hiyo. Na hapo napo hakuna ubaguzi wa kusema mhadhiri huyo ni chuo cha taasisi ya dini au shule, chuo binafsi au chuo cha serikali. Tunachohitaji tu awe ni mhadhiri na sio wale watafiti tu, kwa sababu watafiti kidogo analipwa mshahara kwa ajili ya utafiti tu. Wahadhiri wanafundisha na wanafanya utafiti, kwa hiyo tuliona tuanzie huko. Kwa hiyo nacho St. John, kama mliweza kupata mtu amekuwa watano dunia nzima, na kuna fursa hiyo, huenda kuna ambao watachapisha kwenye majarida hayo makubwa Lancet, Science na kadhalika, na wakachukua kitita cha milioni 50, ukakichukua mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, hatujali. Sasa tukifanya hivyo tutatatua matatizo yetu, kwa sababu unakuwa unafanya utafiti katika kiwango cha juu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, hii nayo haina ubaguzi. Vyuo vyote vya umma na binafsi, mradi viko hapa nchini, wahadhiri hao wanaweza vile vile wakajipatia tuzo hiyo. Kwa hiyo nahimiza vyuo binafsi wahimize wahadhiri kwa sasa, kwa kuanzia sasa hivi natural science. Sasa natural science tunapata shida sana. Tulikuwa wote university, hata Msanjila tulikuwa wote pale, unaona kidogo kule unaona kama hakuna activity sana, resources za kufanya research, hata mashirika ya kimataifa hayaendi sana kwenye natural resource, natural science, lakini kule ndio actually chimbuko la uvumbuzi ambao unaweza ukatatua matatizo yetu. Kwa hili naomba kuhimiza vile vile vyuo binafsi viende, na hapo hakuna ubaguzi. Sasa fursa nyingine kilichosemwa na makamu mkuu wa chuo Profesa Msanjila na mwenyekiti wa baraza, tutaendelea kuangalia. Siwezi kutoa ahadi ambayo sina uhakika nayo mbele ya maaskofu hapa, itakuwa sio sahihi. Sasa nizungumzie masuala mengine matatu. La kwanza nielezee kidogo kuhusu mageuzi ya elimu ambayo yatafika mpaka vyuo vikuu. Rasimu za mageuzi ya sera ya elimu tayari ipo kwenye tovuti zetu na tungependa watu watoe maoni ya mwisho. Tulipokusanya maoni mwanzoni, tulikusanya bila kuwa na rasimu. Tulikuja kama na boksi la kusema ingizeni maoni yenu humu. Na kweli tulifanya mikutano kuja na maaskofu. Kwa kweli sijaona hata askofu mmoja aliyekuja kwetu. Na mimi lakini mlituma watu kwa sababu najua walikuja kwenye yes. Profesa Msanjila nadhani ulikuja wakati mmoja kama sikosei. Yes, tuliwashirikisha wote, sekta binafsi na sekta ya umma. Tulikuja kama na box. Tukasema maelekezo makubwa ni kwamba elimu yetu tuongeze ubora, tuangalie namna ya kuongeza ujuzi ambao tunaita sasa hivi mafunzo ya amali. Amali ni mafunzo ya kazi na ni Kiswahili sanifu. Badala ya kusema elimu ya ufundi na ufundi stadi, kila ukimwambia mtu hata ufundi stadi kushona nguo aone kama ni ufundi. Anaona ufundi ni nyundo na misumari na msemeno. Kwa hiyo tukutumia maneno ya ufundi, mafunzo ya amali, maanake hata ufundi washi kweli, ufundi magari sawa, ufundi wa umeme sawa, michezo sawa, music sawa, kushona nguo sawa, yote kwa ujumla wake. Kwa tulikuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba tunarudisha sana mafunzo ya amali katika elimu yetu. Hilo moja tulikuwa tunawaambia toeni maoni yote hayo kwa pamoja. Kwa hiyo tulikuja na mabox, maoni yakaingizwa kule. Kaingizwa. Tukafanya makongamano chungu mzima. Tukapokea maoni zaidi ya 200,000. Tukatuma timu zetu kwenda nje. Tulipeleka nje kule ambako tumeona wamefanikiwa na tukapeleka nje kule ambapo tuliona walishindwa. Tulijifunza kwa waliofanikiwa, lakini hatukusita kwenda kujifunza kwa waliojaribu alafu hawakufanikiwa. Kwa sababu nilikuwa London wakati fulani, nikakutana na waziri wa elimu wa nchi moja, naomba tusimtaje hapa hadharani. Nikamueleza tunachofikiria kufanya, akasema sisi wenzetu tulijaribu hilo. Baada ya miaka 4 tumerudi kule kule tulikotoka, mambo ya kweli. Kaambia timu nendeni huko mkaangalie walikosea wapi. Nasikitika kusema walienda wakakuta wameanza tena na wanarudia makosa yale yale. Kwa Tulijifunza kote huko. Baada ya kuchukua yale maoni sasa yamechakatwa kitaalamu. Maana kuna watu wanasema elimu haiwezi kuchukuliwa tu kama popular view, yani watu wanachotaka hicho cha. Tuna wataalamu. Timu mbili, moja ya mitaala, nyingine ya sera. Zote zinaongozwa na watu ambao ni seasoned, wenye uzoefu mkubwa sana wa kumanage academic institutions, research institutions. Lakini kuna vijana chungu mzima wenye moto na maono kwenye hizo timu waliosomea elimu kwa maana ya Bachelor of Education, Bachelor of Science in Education, Bachelor of Arts in Education, Bachelor of Education, wamo mle ndani. Wameachakata. Tumekaa vikao vya ndani, sasa tuna rasimu. Yale mlioingiza kwenye box, sasa tumetoka na hiki hapa. Sasa ndio tumekileta hadharani. Mlipotoa maoni tumekuja na hiki. Nadhani Waingereza wanaita white paper. Sasa jamani, toeni maoni ya mwisho, tunakwenda kufanya maamuzi. Na mle ndani tumeweka na kalenda ya utekelezaji. Na tunaanza piloting January mwakani. Naombeni sana msome, miaone. Tulisema na watu wakati wanatoa maoni walisema, jamani, tunaomba mambo ya elimu yasiyo watu kurupuka, anakuja MKENDA kulia geuka, akija Ndalichako kushoto geuka, akija Kawambwa mbele nenda, akija sijui Adolf nyuma geuka, akija mwingine simama hapo hapo, akija. Na sisi tumesikiliza hilo. Ndio maana tulianzia mpaka Makweta Commission ya mwaka 1982 tumesoma vizuri. Tumeenda tukaangalia sera ya elimu na mafunzo ya 2014. Tumepitia, tukagundua ile sera haikutekelezwa, asilimia kubwa haijatekelezwa na ni nzuri. Ndio maana rasimu ya sera iliyoko hadharani inaitwa rasimu ya sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Kuonyesha kwamba hatujaribu kila mtu kuja ajifarague kwamba na mimi nimekuja na langu. Hilo lilifanyika wakati wa awamu ya 4, wakati Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete alikuwa rais wa nchi na waziri wa elimu alikuwa Mheshimiwa Dr. Kawambwa. Kwa hiyo ni mbele nenda, na tunaendelea kwenda mbele hivyo hivyo. Hakuna nyuma geuka, kulia geuka, kushoto geuka, tunakwenda. Lakini tumeona mambo chungu mzima ya kubadili kidogo, ya kuongeza na kuconsolidate. Mengi utashangaa, hata mafunzo ya amali yamo mle. Na kwenye mitaala kadhalika kuna rasimu za mitaala ipo, tunaomba mtoe maoni. Sasa hiyo huku chini tutakavyoanza, na mmesikia na naweza kalisema hilo, nasema tutakuwa na elimu ya awali, bado mjadala upo, iwe ya lazima au isiyo ya lazima. Sisi tungependa tuseme, tukisema ni ya lazima kweli tuwe na uwezo wa kuchukua watoto wote kwenye elimu ya awali. Tusitamke kitu alafu kawa ni tamko zuri lakini halitekelezeki. Jingine mkusema, wengine wanasema basi tuseme kila shule lazima iwe na madarasa ya elimu ya awali. Lakini elimu ya awali inahitaji kuwa karibu sana na makazi ya watu kwa sababu ya umbali wa kwenda kupeleka vile vitoto vidogo kwenda shuleni. Kwa mjadala huo tutafanya maamuzi mbele ya safari serikali, lakini kuna presha kubwa sana tutangaze kwamba ni lazima. Pengine tutatangaza mwelekeo wa kuifanya ya lazima, lakini tutoe mkakati wa mchakato ambao utatupeleka kule. Elimu ya msingi miaka 6. Na baada hapo kutafanyika tathmini. Na mapendekezo ni kwamba ukifanya tathmini hujafanya vizuri urudie ili kuwe na kapresha kidogo. Lakini baada hapo lazima kila mtu aende form 1, form 2, form 3, form 4. Uruhusiwi kuacha shule mpaka ufike form 4. Kwa elimu ya lazima miaka 10, elimu ya msingi miaka 6. Ndio rasimu zilizopo. Napenda niseme ili watu waendelee kutoa maoni, kwa sababu mwezi wa 6 huu tunaingiza cabinet paper, tunataka maamuzi. Sasa hivi timu iko Morogoro inaangalia scenario zote budgetary, tunataka kuingia. Kwa mfano, tungependa sana elimu ya lazima miaka 10 ianze 2025, lakini resource availability na projection, kwa sababu hatutaki tuingie huko alafu tushushe quality. Wanafanya kazi kule. Je, tunatakiwa tumefikia resource kiasi gani ili tufanye 100% transition, na kama hatujafikia kule, what percentage of transition will we make going forward? Alafu ukienda sekondari kuna mikondo miwili. Kuna mkondo wa elimu jumla, hatukutaka kuita elimu ya taaluma. Sasa kila mtu anasema na mimi nataka niwe mwana taaluma bwana. Inaitwa elimu jumla, na mkondo wa elimu ya amali. Mkondo wa elimu ya amali tunapunguza sana masomo ya darasani, elimu kwa vitendo. Elimu jumla yapo yale maneno watu wanapenda sijui kusoma trigonometrics na vitu kama hivyo. Watakuwa nayo hiyo, watakwenda nayo. Kwa hiyo ukimaliza elimu ya jumla unaenda form 5, form 6. Mtaona kwenye nani. Alafu ukimaliza pale form 6 unaweza kaenda chuo kikuu au unaweza kaenda kusoma chuo kikuu mafunzo ya amali. Sasa hivi vyuo vikuu tutavitambua kwamba hiki kinatoa degree ya mafunzo ya amali. Sasa tatizo usiposema degree watu wanainyanyapaa.
Sasa tunaona tuite degree hivyo hivyo tunavyoita, lakini mafunzo ya amali ili wasijisikie wanyonge. Au wengine wanataka kusema elimu jumla. Sasa hiyo jumla yake sijui maana yake nini. Tutasoma kwa elimu jumla alafu tutakwenda kule. Lakini wanaenda mkondo wa elimu ya amali. Watasoma wakimaliza form 4, wakitaka kuendelea high school miaka 3 na diploma. Huku unasoma elimu ya amali, ukifika level fulani unapata cheti cha VETA, ukifika form 4 unapata cheti cha VETA, ukitoka pale unaweza immediately ukaenda kazini, ukafanya kazi, au ukataka kuendelea kwenda form 5 na ukaenda ukafanya diploma ya miaka 3, na bado unaweza ukaenda ukafanya degree. Unaweza ukachukua yale masomo machache uliyosoma ukaenda kusoma elimu jumla, au ukachukua yale uliyosoma ukaenda kupata degree ya elimu ya amali. Hiyo ndio structure ambayo tunayo. Na sisi kwa sababu tunataka elimu ya amali watu wasinyanyapae. Ili wasinyanyapae, watu wasione mbaya. Tunaanza na zile shule za ufundi. Kuna mtu mmoja alimwambia, nadhani mbunge hapa, akasema jamani tusisahau Mazengo, Chief Mazengo naona uko hapa. Sahau Mazengo, kuna shule nadhani ya Mazengo imehamishwa nyingine kama sikosei. Hapa Dodoma. Sasa mweke na shule ya ufundi Dodoma kuenzi ile jina la Mazengo. Sisi ni nani? Tutasikiliza maoni kama kawaida, tutakwenda. Lakini tunaanza na zile shule, kwa mfano Ifunda Tech, Tanga Tech, Mtwara Tech, Bwiru Boys Tech, Moshi Tech, zile ambazo zamani ulikuwa unaenda tu endapo ufaulu vizuri mathematics. Kwa hiyo tunaanza na hizo. Na kwa nini? Ili watu wajue kwamba tunamaanisha elimu ya amali nayo ni elimu bora. Alafu tutaenda sasa Kilosa ilikuwa shule ya kilimo, Ruvu ilikuwa shule ya kilimo, tutaibadilisha, lakini zilikuwa shule za kilimo ambazo ni more academic kuliko practical. Kweli mashamba makubwa na kadhalika, lakini spending a lot of time kwenye darasa na kusoma biology ya mazao na kadhalika. Sasa hivi tunataka wakienda kule wajifunze beekeeping, wajifunze greenhousing, agriculture, wajifunze ufugaji wa samaki na kadhalika. Huko anasoma yale masomo machache darasani. Akitoka pale ukimwambia nenda shambani, anakuambia yeye mwenyewe anataka kwenda shambani kwa sababu I know exactly what I need to do. Lakini anaweza kaendelea. Kwa hiyo naombeni muangalie, mtoe na maoni hayo. Nasema kwa ujumla kuchochea tu hamu ya kwenda kusoma na mtoe maoni. Tukishafika maamuzi tuende tena, tusije tukasema jamani ile ilibeba. Na haya by the way ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sio ajenda ya waziri yeyote. Ni ajenda ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiongozi wake ni huyu, na alitoa maelekezo hadharani, tulimsikia, amefuatilia, na yatakapokamilika heshima yote na sifa na utukufu tutampa nani? Tutampa Mwenyezi Mungu kumshukuru kwa kutupa rais mwenye maono ambaye ameweza kutuwezesha sisi kwenda huko ambako tunakwenda. Sasa yeye mwenyewe ndo alisema, aliahidi kwenye bunge la Tanzania, nitafanya mageuzi ya elimu. Aliyataja hayo. Kwa sisi tumepewa kazi hiyo, tunajisikia bahati kubwa sana kuyasimamia hayo. Jingine nilisema matatu ni swala la ubora wa vyuo na elimu tunayotoa. Nafurahi Profesa Mlamo amezungumza kusikia kwamba kuna mtu amehitimu hapa, amekwenda kwenye ushindani, amekuwa watano. Na hilo ndio tunataka zaidi, kwa sababu lawama za ubora wa elimu haziko huku chini tu, ziko vyuo vikuu. Kwa mtu amekuja na degree lakini ola hamna. Na kapresha kapo, kwa sababu wakati mwingine kama chuo kinategemea sana wanafunzi wenye mikopo, unaona bwana, mtu akifeli ukimwachia unaachia hela. Basi tunaomba tuendelee kusimamia ubora wa elimu ya vyuo vikuu. Nadhani serikali itajaribu kufanya kila kitu kusupport, lakini sisi tungependa vyuo vikuu mtu akihitimu kweli, kama ulivyofanya mwenyekiti wa baraza kutamba, wahitimu wetu wamefanya hiki, wahitimu wetu wamekwenda, wako MIT wanasoma, wamefanikiwa, wahitimu wetu wameenda kusoma Cambridge wanafanya vizuri. Yaani kuonyesha connection na kufanya hivyo ina maana sisi na sisi tutabadilisha mitaala huku, kwanza kuimarisha ubora, lakini pili tutakuwa tunapenda sana tuone kuna campus ambazo zinakwenda kwenye mafunzo ya amali. Na huko kwenye degree ya mafunzo ya amali mikopo tayari bado anatoa hata sasa hivi. Anatoa degree zinazotolewa na DIT, zinazotolewa na Arusha Technical na MUST, kule zipo. Kwa hiyo mafunzo ya amali sio ya kati sasa hivi kwa amali, ukienda huko unaweza ukapata mikopo. Kwa hiyo swala la ubora napenda nilisisitize sana. Kwa kweli ubora wa vyuo vyetu vikuu nalo ni headache, tunataka tuliimarishe. Na vyuo vikuu vyote, na maki spendi nionekana kandia vyuo binafsi au vya taasisi ya dini, vyote, na ukisoma watu wanakandia. Mimi natoka University of Dar es Salaam na naona watu wanatukandia kandia na sisi. Wanatukandia kandia sisi kwa sababu nilikuwa connected professor pale, mimi wa economics nilikuwa pale. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuimprove. Na hilo moja, kuhakikisha kwamba kweli tunaongeza utafiti wa wahadhiri wasiwe tu ni walimu wa high school, lakini wanafanya utafiti wa publish, tunaona wanapata recognition dunia. Na hilo moja kwa vyuo vya umma nilisema Vyuo vya umma vingi unafahamu nani Prof, watu wakisafiri, sijui lini wewe uliwahi kulipwa na serikali kusafiri wakati unafundisha University of Dar es Salaam au Msanjila ulilipwa lini? Sasa nilisema tuwahimize waende nje wafanye collaboration, wa publish joint papers, na nyie tunaomba mfanye hivyo. Tuone mna collaboration na university nyingine za nje ili kujenga na wahadhiri waende kule sabbatical kufanya sabbatical, wakakae waangalie vyuo vingine vinafanyaje na kuattract wengine wanataka kufanya sabbatical kuja kukaa hapa ili kujenga ubora. La mwisho kabisa ambalo nilikuwa napenda kwanza ni kuwashukuru viongozi wetu wa dini, nyie maaskofu wetu na viongozi wa dini nyingine zote, kwa siku zote kutukumbusha swala la maadili, na hata mahubiri hapa ni yamenigusa mpaka tamani nijue Baba Askofu unahubiri tena wapi, utakuja kanisani. Umeongea kwa muda lakini sikuchoka, nilikuwa nafurahi nasikiliza, umetuchangamsha kila siku, mnatukumbusha sana kuhusu masuala haya muhimu. Na wakati mwingine sisi hata siku ya Ijumaa, nakumbuka hata zamani yule shehe alikuwa anaitwa Hemed bin Jumaa bin Hemed. Ukisikiza anahubiri unavuta redio unakaa pembeni unasikiza mahubiri. Sasa kweli wanachukua vitabu wanavisema, lakini yale yanayotuambia tuyafanye tunayafanya. Baba Askofu, tunawashukuru sana. Tunaombeni muendelee. Dunia ya utandawazi imeleta mambo mengi sana. Kwa hiyo tunahitaji zaidi maelekezo yenu. Na nyinyi mkiongea mnasikilizwa zaidi kuliko nadhani wengine, sijui kama sisi wengine wanasiasa, lakini nyinyi mkiongea mnasikilizwa sana. Kwa hiyo mkiendelea kufanya mnavyofanya, baba askofu na viongozi wengine wote wa madini, mashehe na kadhalika, kuhimiza watu wajitambue, watambue utu wao, haki, tufanye juhudi kufanya mambo yanayotakiwa, tuache mambo ambayo kwa kweli yanatuondoa katika maadili yetu, hasa hayo ambayo yanakuja na utandawazi na teknolojia mpya, na hasa katika vyuo vyetu na mashuleni yetu. Kwa kweli kazi na wazazi wetu sisi kuangalia watoto wetu, tutashukuru. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa yale mnafanya, kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana, ni kazi ngumu kwa sababu na sisi waumini tulivyo kwenye Biblia tunaitwa mnatuchunga kondoo, lakini sio kondoo bwana, ni wengine tunakuwa kama sio kondoo, kama visungura vinarukaruka huku na huku. Kwa hiyo mna kazi sana ya kuturudisha kwenye mstari, lakini hamchoki. Kwa hiyo sisi tungeomba muendelee sana, hasa katika sekta yetu ya elimu, kwa swala la malezi na maadili ambayo kwa kweli yanatishiwa sana na utandawazi. Sasa wenzetu wanaotoka kule kuna aina fulani ya stability ilishajengwa, huku kwetu inakuja kama shock. Kwa hiyo inaweza ikaja na impact kubwa kuliko tunavyodhani. Kwa wenzetu kule mimi nimesoma huko nimekaa, yes ya mambo, lakini sasa somehow kuna stability. Huku kwetu ni shock kubwa na vijana wanaweza kubadilika sana kwa kudhani hiyo ndio modernity, kwamba ndio nakuwa wa kisasa sasa. Kwa hiyo tunawategemea sana viongozi wetu wa dini, maaskofu wetu, na kwa hili kwa sababu nalizungumza na vyombo vya habari viko hapa, kwa viongozi wetu wote wa dini, sisi wote, mimi mmoja wapo, tunawategemea sana kulisha roho zetu na kutulinda katika maadili. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana baba askofu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.